Huku vitengo vinavyopaswa kupambana na zimwi la ufisadi nchini vikiwa katika njia panda ya kuleta mwisho wa zimwi hilo. Visa hivyo sasa vinaonekana kuongezeka hususan katika idara ya mahakama kulingana na Jaji Mkuu Martha Koome.
A family that does not stand united falls. Therefore, the judiciary should stand united all the time. And when we ask ourselves who is making us not stand together, we always know the enemy is within us. And the enemy within us, we know, is the enemy of corruption, is the enemy of lack of transparency and accountability.
Akizungumza Kaunti ya Mombasa masaa 24 kabla ya kuongoza majaji wa mahakama ya upeo kusikiliza na kuamua mswada wa BBI, Koome ameshikilia kuwa ufisadi umeathiri huduma kwa Wakenya huku wakilazimika kungojea miaka kadhaa kabla ya kesi zao kusikilizwa na kuamuliwa.
The enemy within us is the one that makes us not deliver our judgment 1 year or more down the line after we have given the date to the parties. The enemy within us is the one who brings bribes to the judges, and therefore we need to say no to that, that we will work in a way that although we are overwhelmed with the cases that come before us, we will organize ourselves.
Jambo ambalo si geni kwa wengi.
This is the power that is given to us by the people, delegated to us by the people. Not to keep people coming in and out of court, but to serve them diligently. That is the enemy within us, not being able to serve the people diligently.
Mwaka jana majaji Aggrey Muchelule na mwenzake Said Chitembwe walipigwa msasa na idara ya upelelezi kwa madai ya ufisadi. Madai haya yakijiri wakati Wakenya wanamtizamo kuwa mahakama inafikia matakwa ya katiba, haswa wakati huu wa uchaguzi wa Agosti, iwapo malalamishi kuhusiana na uchaguzi huo utafikishwa mbele ya mahakama. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.